Wafanyabiashara, lakini hakumpiga hata mmoja wao. Maana yake Yesu hapendi vurugu. Hivyo Petro hakuwa sahihi kwa mara nyingine kwa kutaka kujiingiza kwenye uhalifu. Kwa nini Yesu alimkemea Petro? Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 52. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote ushikao upanga wataangamia kwa upanga. Alimkemea kwa sababu wote washikao upanga wataangamia. Kwa nini wataangamia? Kwa sababu ya uhalifu wao. Ndiyo maana Yesu alimkemea Petro arudishe upanga wake sehemu yake. Licha ya kuwa Yesu alikuwa na uwezo wa kuomba ulinzi kwa malaika, lakini hakufanya hivyo. Mathayo sura ya 26 mstari wa 53. Ama wazani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 wa malaika? Kwa nini Yesu hakutaka kuita ulinzi wa malaika au kutaka vurugu? Hakutaka kuita ulinzi wa malaika kwa sababu kusudi mapenzi ya Mungu kwa mwanawe yatimie. Mapenzi yapi? Yohana sura ya 18 na ule mstari wa 11. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe? Mapenzi ya Baba kwa mwanawe ni yapi? Ni kwamba ni lazima mwanaye afe kwa ajili ya uzima wa wanadamu, yaani ukombozi wa wanadamu kutoka katika hali ya dhambi. Pia Yesu hakutaka ulinzi kwake wala vurugu ili maandiko yatimizwe. Mathayo sura ya 26 na mstari wa 54. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopaswa kujiri? Nini? Ili mwana wa Adamu afe msalabani kwa ajili ya uzima wa wanadamu, yaani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu aliyeanguka dhambini. Kwa nini sasa Yesu anamwambia Petro aweke mbali upanga wake? Yesu anamwambia Petro aweke mbali upanga wake kwa sababu Petro alikuwa anapinga utimilifu wa maandiko na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu alimwambia Petro aweke mbali upanga wake. Pia Yesu alijitoa uhai wake mwenyewe kwa ajili ya Petro, pia kwa ajili ya Warumi waliokuja kumuua, yaani pia kwa ajili ya wanadamu wa siku za hivi karibuni, ili ukombozi wao upate kutimia. Ndiyo maana Yesu alimtaka Petro aweke upanga wake alani. Upendo wa Yesu kwa rafiki zake. Licha ya kuwa Yesu alikuwa katika majonzi na huzuni kubwa, lakini bado aliwapenda hata waliokuja kumuua, hata yule aliyekatwa sikio akamponya. Huo ni upendo wa ajabu, na ndiyo maana alijitoa kufa kwa ajili ya mwanadamu. Bustani ya Gethsemane. Katika bustani ya Gethsemane ndipo ukombozi wa mwanadamu ulipatikana. Kwa nini? Kwa sababu mateso, machungu na majaribu mbalimbali yaliyokuwa yakimvuta Yesu kuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu yote yalitokea katika bustani ya Gethsemane. Na hapa ndipo mwisho wa somo letu katika siku ya leo, bustani ya Gethsemane. Na Bwana awe pamoja nawe. Na hii ni Kinubi cha Mbingu TV. Amina.